Waswahili husema dunia ina mambo na tena si kidogo. Kutoka Msela TV tunakuletea taarifa yenye maajabu ndani yake, lakini amini hili ndilo linalotokea na sisi tunaliwakilisha kwako. Hii ni kuhusiana na paka walioajiriwa kazi za ofisini. Utajiuliza maswali mengi sana, lakini kwa kawaida ni kwamba maisha ya paka ni kulala, kula na mara chache kurukaruka, tena ni baada ya kusinzia kwa muda mrefu. Na kwa paka wa kibongo wengine hata ikifika saa 2 kamili huja sitting room kwa ajili ya kuangalia taarifa ya habari. Lakini baadhi ya paka hufanya kazi kwa ajili ya kukidhi maisha yao na kutekeleza majukumu yao ya kikazi ipasavyo, na wakati mwingine wengine huvalia sare kamili ya kazi. Hawa ni baadhi ya paka wa Uingereza ambao hufanya kazi zaidi ya kula, kulala na kuzurura. Kwa mujibu wa makavers ya posta maarufu kabisa, paka aliyeweza kushika chati za juu alikuwa ni Paka Tibbs, paka anayedaiwa kuwa na zaidi ya umri mrefu zaidi duniani. Mnamo mwaka 1868 paka wawili waliajiriwa rasmi kama wawindaji wa panya katika ofisi ya huduma ya kuagiza na kutuma pesa mjini London. Walilipwa mshahara wa shilingi 1 kwa wiki, pesa ambazo zilikwenda kwa wamiliki wao, na walipewa miezi 6 ya kipindi cha kuzungumzwa ikiwa kweli wanaimudu kazi hiyo. Bila shaka walitekeleza majukumu yao ipasavyo, kwani mnamo mwaka 1873 walitunukiwa kwa kuongezwa mshahara. Matumizi rasmi ya paka kwa kazi za ofisini yalienea katika ofisi nyingine. Wakati Paka Tibbs alipokufa mwaka 1964, kulikuwa na wasia wake uliochapishwa katika jarida la ofisi ya posta. Alizaliwa Novemba mwaka 1950 akiwa na uzito wa kilo 10.4 na kuishi katika klabu ya vinywaji ya makao makuu ya posta iliyopo katikati mwa jiji la London. Paka wa mwisho wa makao makuu ya posta London alikuwa ni Blackie aliyekufa Juni mwaka 1984, na tangu wakati huo hakuna paka aliyewahi kuajiriwa pale. Mamlaka za Ubelgiji haziwezi kusahaulika, kwani miaka 1870 hivi ziliajiriwa paka 37 kuwasilisha mizigo kwa njia ya mifuko isiyoweza kuingiliwa na maji ambayo ilifungwa kwenye kola za mashati yao. Lilikuwa ni wazo lililotolewa na jamii ya Wabelgiji kwa lengo la kuwatumia paka wa nyumbani ambao walidhani paka hawapewi mwongozo ipasavyo. Kwa upande mwingine, vifo zaidi ya paka 200 vilizua hofu Ufaransa wakati majaribio ya kazi hiyo. Paka walikuwa kutoka kwenye vijiji vya karibu vya Liege na kupelekwa maili chache mbali na kuvalishwa begi lenye bahasha kwa wazo kwamba paka hao wangerejea nyumbani na begi hizo. Ingawa paka wote na bahasha za ujumbe walizopewa hatimaye vilirejeshwa nyumbani, ilibainika kwamba paka wasingefaa kufanya huduma ya ubora ya posta. Kwa hivyo wazo hilo lilipuuziliwa mbali. Umewahi kusikia paka polisi? Kazi ya paka polisi, tena anaitwa Oscar, ni wa kuwaliwaza kiakili maafisa wa polisi ambao wanakuwa wamechoka na wakati mwingine kwa mafadhaiko ya kiakili. Kwa muda mrefu mbwa wamekuwa ni sehemu ya kikosi cha polisi, lakini ni nadra kwa paka kushirikishwa kwa shughuli za kikosi hicho. Lakini katika majira ya joto mwaka 2016, kituo cha polisi cha Durham Constabulary kiliwaajiri wanyama hawa. Mtoto wa miaka 5 Eliza Adamson Harper aliandikia polisi akipendekeza kuwa paka waongezwe kwenye kikosi cha polisi. Uteuzi huo uliandikwa kwenye barua iliyochapishwa na mtoto wa miaka 5 Eliza Adamson Harper ambaye alipendekeza paka waongezwe kwenye kikosi hicho. Paka wa polisi anaweza kuwa mzuri kwa sababu wana masikio mazuri na anaweza kusikiliza hatari. Paka ni wazuri katika kutafuta njia zao kuelekea nyumbani na wanaweza kuonyesha polisi njia, alisema. Mittens si paka wa polisi peke yake. Oscar anaishi kwenye kituo cha polisi cha Holmfirth na Huddersfield ambako kazi yake inahusiana na kuwaliwaza kiakili maofisa wa polisi, na paka Smokey ni afisa kujitolea katika kituo cha polisi cha Skegness. Umewahi kujiuliza pia paka anaweza kuwa mwanajeshi? Katika vita Kuu ya Kwanza ya Dunia, jeshi la Uingereza na lile la wanamaji walipeleka karibu paka milioni 1 kumaliza wadudu wa majini na ardhini. Katika azama za kale yapata miaka 9500 iliyopita, paka walikuwa wakitumiwa katika meli za kivita na katika maeneo yenye panya wengi. Katika vita kuu ya kwanza ya dunia, jeshi la Uingereza na lile la wanamaji walipelekwa karibu paka milioni 1 kumaliza wadudu majini na ardhini. Wakati wa vita ya pili ya dunia, karibu kila chombo cha majini kilikuwa walau na paka mmoja. Usisahau kusubscribe, like, comment na share Msela TV.